Guys, mkisikia mafuriko ya Dar ndo haya sasa. Hii ni njia ambayo tunatakiwa tupite sasa hivi. Kwa mimi nimekuja kuiangalia hapa ili nione kama familia wanaweza wakapita huko. Naona vurukaruka. Kwa naiangalia, tunatakiwa tuende kule mwisho wa jengo lile. Ngoja niangalie njia. Kama baba lazima nihakikishe njia inapitika. Hii njia imethibitika kwamba haipitiki. Haipitiki. Ngoja niangalie kwa hapa. Msikia watu wanaishi Dar kwenye mafuriko ndio muwe mnaelewa. Marahaba, mjambo. Kwa mnacheza kwenye maji tena. Ngoja tujaribu kupita, japo ni mission impossible, ila itabidi kuvua viatu. Kwa niwafuate familia ili niwaongoze. Kwa hiyo tufanyaje? Tugeuze zetu.
Tukapanda barabara anashika mkono. Anatupitisha njia huko. Ila anapitisha mimi siku ile.
Guys, imeshindikana hapa kupita. Kwa hiyo mimi nimeangalia, mimi ningekuwa peke yangu ningepita, lakini kwa sababu niko na mama haiwezekani. Sasa hapa inabidi ukapande wewe bodaboda uende, mimi nakuja so sawa. Umenielewa?
Sawa.
Tuanze turudi. Hiki ndicho kinachoendelea kwenye mitaa hii. Mnaopenda kuja kukaa Dar, Dar kuzuri, kila sehemu magorofa. Ndo haya mambo sasa. Hapa natakiwa niwe makini, simu yangu hii isije nikateleza ikaingia kwenye maji. Gari zimekwama huko. Yaani hapa inatakiwa tu viatu nijue havina kazi tena. Guys, hali kama unavyoiona jijini Dar es Salaam, mafuriko kila kona. Na hapa ni parefu guys, matope yamenirukia hadi kwenye nguo. Yaani hapa viatu havina kazi tena. Maana nikivionea huruma sitafika nyumbani. Kwa hapa na kuna teleza. Naona kuna gari imekwama kule. Nazidi kuendelea guys. Je, nitafika salama? At least hapa pana jiwe. Napunguza matope kidogo. Hapa Natakiwa nipite kule pembeni ambako kuna majani. Hapo ungetoa ndala tu hizo, utateleza. Nasema hapo ungetoa ndala tu, maana zitafika kule zimechafuka tu. Sasa hapa natakiwa nipite huku. Hapa pana tope, siwezi kupita. Ili ni tope, siwezi kupita. Nikiruka pale, kuruka naweza, lakini naweza nikaanguka vibaya sana. Hapa kuna kama kajiwe hivi. Viatu vimeloa lakini nimepita. Kama unavyoona guys, viatu vimeloa mbaya sana. Hey guys, pale nimeshavuka kwa sasa hivi huku nakoenda saizi kupo vizuri tu, hakuna shida yoyote kama unaweza ukaona. Lakini sasa sijajua huko mbele nakoelekea itakuwaje, lakini kote inawezekana kabisa kuna mafuriko au maji yamejaa. Huko hatuwezi kusema mafuriko, nasema tu maji yamejaa kwenye baadhi ya njia. Kwa hiyo acha tuone itakavyokuwa. Huku kama unavyoona kupo vizuri tu, hamna hata maji, tunatembea salama. Kwa hiyo ni baadhi ya maeneo tu unakuta ndo njia mitaa hii haina mafuriko. Kuna mitaa ambayo ndio ina mafuriko kabisa. Kwa ngoja tukaone huko mbele kukoje. Guys, nimekuja huku lakini kama unavyoona maji yamefika hadi eneo hili ambalo natakiwa tupite. Kwa hapa kwa maana nyingine siwezi kupita. Maji yamejaa kama unavyoona. Na hii ni sehemu kubwa sana, sio ndogo kama inavyoonekana kwenye picha. Si unaona? Kwa hapa mtu hawezi kupita, ila ninapoenda tu ni pale mbele, ila haiwezekani kupita. Kwa hiyo inabidi nigeuze nikatafuta njia nyingine. Kwa hapa guys, narudi nilikotoka, sio kabisa kabisa, lakini sehemu ambayo naweza nikapita nikaelekea kwa nikajaribu. Kuna njia fulani sijai kupita, kwa nijaribu leo kupita nione itakavyokuwa. Nimetokea huku njia iko vizuri kabisa, kama unaweza ukaona kupo vizuri, hata ukiangalia kule nyuma kumekaa vizuri tu, hakuna shida yoyote. Sema kuna baadhi tu ya maeneo njia zinakuwa zimeziba, maji yanakuwa yamejaa. Sasa nataka nipite, nikiweza nipite nikakuonyeshe sehemu ambayo maji yalijaa na tukashindwa kupita na jaki, ili ukaone. Kule kwa mbali ndo barabarani ambako tulishindwa kuvuka kule. Kama unaweza kuona lile jengo ndo pale tulikuwa tumesimama na jaki tumeshindwa kuvuka. Kwa hiyo pale ni barabarani, ni jirani kabisa. Lakini sasa imenibidi nizunguke mbali sana ili kuweza kuyavuka yale maji. Ndo pale tu panaposumbua. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunakaa karibu na barabara, lakini kinachozuia ni maji. Unaweza ukayaona hapo maji yako hapo chini hapo. Ngoja tufike afu nikuonyeshe vizuri. Unaweza ukaona pale kuanzia hapa ilipoanzia mpaka barabara. Sijajua kwa nini picha inaonyesha kidogo, lakini ni maji mengi sana afu yameingia chini. Kama unaweza ukaona ile culvert limezama hivyo, maana ni sehemu ndefu sana. Hapa ndo sehemu panapotusumbua. Maji yamejaa kutokea hapa mwanzoni mpaka kule mwisho. Haya jamani, karibuni mtaani kwetu. Hakuna maji wala mafuriko. Kumekaa vizuri kabisa kama unavyoona, lakini njia ya kufika ndo tatizo. Hii inatufundisha kwamba kwenye maisha unaweza ukawa unakiona unachokitarajia, lakini njia ya kukifikia unaweza ukazunguka sana. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni sehemu ya kutembea dakika 2 ama moja, tuseme dakika 2 3 hivi.
Lakini sasa tumezunguka balaa. Siwezi kuonyesha nakaa nyumba gani, msije mkaje kuniteka, maana mimi ni tajiri bwana. Hey, sasa nimeshafika nyumbani guys. Hiyo ilikuwa ni video tu ya dakika chache tulivyotoka kanisani kurudi nyumbani, na hicho ndicho tulichokipitia. Kwa hiyo sometime unaweza kukuta unakaa sehemu ambayo hakuna maji, lakini njia unayotaka kupita unakuta inajaa maji. Kwa hiyo inakufanya kabisa, yani unazunguka, unapata taabu sana. Kwa hiyo kama sisi tunakaa sehemu nzuri, hakuna mafuriko, hakuna chochote, lakini sasa njia nyingi zimeharibika sana, na ukiwa unazunguka unakuta magari kama hivyo yanakwama. Sometimes unataka kupanda boda boda, wanakuambia hatuendi kwa sababu ya maji mengi, na hata kama wanaenda sometimes wanakuongezea bei. Kwa hiyo ndio maana pale nikaona ngoja tangulie mama, mimi nije zangu, kwa sababu napenda kutembea, lakini pia nilitaka nione kama naweza nikavuka. Nilitaka kujaribu kuvuka pale nivue viatu, lakini nikaona hapa naweza nikaumia, kwa sababu unapotembea kwenye maji huoni chini kuna nini. Unaweza kukuta kuna chupa na nini, maji yametolewa huko juu. Kwa hiyo ikabidi nizunguke njia mbali. Kama ulivyoona haikuwa rahisi. Kwa hiyo guys, hiyo ni experience ndogo tu. Sasa imagine wale ambao wanakaa kwenye sehemu ambazo zina mafuriko mengi au zina mambo kama hayo, inakuwa ni tabu guys. Kwa hiyo nikutakie Jumapili njema. Tukutane kwenye video nyingine. Sisi ni JJ Family. Najua Jackie umemwona kidogo, lakini ndivyo ilivyo, tuko pamoja guys. Bye.